Kama ambavyo tunaeleza kila siku kwamba kipindi hichi kitaiangalia jamii sio ya Zanzibar tu, bali Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Katika studio na Dennis Bilal kutoka ZBC Television, mchambuzi pamoja na mtangazaji na mchambuzi Makame Abdalla Seti. Karibuni katika kipindi cha uchambuzi wa wahariri.
Asante sana.
Kipindi chetu cha leo tutaangalia siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu kuingia kushika madaraka Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kile ambacho amekifanya katika siku 100 tangu alipoapishwa kule mjini Dar es Salaam. Lakini kabla ya kuanza uchambuzi, hebu tuangalie katika hotuba yake ya kwanza nini alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli. Karibuni sana wapenzi watazamaji.
Italenga katika kuwanufaisha watu wote. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie tu wananchi kuwa mambo tuliyoyaahidi tutayatekeleza kweli kweli. Sikusudii kurejea mambo yote niliyoyaahidi katika hotuba yangu ya leo, lakini nataka niwatoe wasiwasi kabisa wananchi wote kwamba tuliyoyaahidi tumeahidi na ahadi ni deni. Nataka wananchi kuamini kuwa sikutoa ahadi hii ili nipigiwe kura ya kuwa rais, bali niliwaahidi kwa lengo la kuwatumikia na kuwafanyia kazi. Ni imani yangu kwamba waheshimiwa wabunge pamoja na waheshimiwa madiwani pia watafanya hivyo hivyo kama ambavyo tumeahidi sisi. Napenda pia kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Watanzania wote. Tulijiandikisha kwa wingi sana kwa ajili ya kupiga kura. Tulishiriki na kufuatilia kwa karibu sana kampeni za uchaguzi na tukajitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura. Kinyume na ilivyotabiriwa na wasiotutakia mema, hakuna siku iliyokuwa ya utulivu mkubwa na amani kama siku ya tarehe 25 Oktoba. Hata baada ya matokeo kuanza kutangazwa, tulionyesha utulivu mkubwa, na hata pale ambapo matokeo yalipotangazwa na yakawa sivyo, baadhi yetu waliotarajia, bado tuliyapokea kwa hali ya utulivu na uungwana mkubwa. Wale waliotarajia kuwa tutafarakana wameondoka wakiwa wamefadhaika sana, huku wakijiuliza hawa ndio Watanzania, ni watu wa namna gani? Ndugu zangu Watanzania, kwa mara nyingine tena tumedhihirisha kwetu sisi wenyewe na kwa Afrika na dunia nzima kwamba sisi ni kisiwa cha amani. Tunayo haja ya kujipongeza na kujiwekea nadhiri kuwa tutaendelea kuidumisha hali hii na kuilinda amani ya nchi yetu. Ombi langu kwa vyama vya siasa na wanasiasa wa vyama vyote na viongozi wa dini kutimiza wajibu wetu wa kuilea amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Spika, napenda nichukue nafasi kumpongeza Mheshimiwa Zitto ambaye yeye hii ndiyo Tanzania ninayoitaka. Tanzania ya Watanzania. Lengo la Watanzania ni kutatua matatizo yao, sio kupiga kelele na kuzomea. Lakini Mheshimiwa Spika, ile nilitaka nichomekee tu kidogo, lakini napenda niungane na ninyi pamoja na Watanzania wote kuvipongeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Na ninaposema vyombo vya ulinzi na usalama nikimaanisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, magereza, uhamiaji, usalama wa taifa pamoja na mgambo ambao ni jeshi. Kwa jinsi walivyoshiriki katika Nchi yetu inaendelea kuwa salama katika kipindi chote cha uchaguzi. Na wapongeza pia.
Dennis Makame, hiyo ni hotuba ya kwanza ya Rais John Magufuli wakati akilihutubia bunge kule Dodoma. Hii haijatimia siku 100 hotuba hii, lakini tangu kuapishwa siku 100, hotuba inakaribia siku 100. Sasa hebu tusiangalie siku 100 za Dr. Magufuli, nini amekifanya, yepi matumaini ya Watanzania, yale aliyoahidi katika kampeni ametekeleza, kile kilichokuwemo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ametekeleza kwa kiasi gani katika siku hizi 100 za awali. Makame.
Asante sana. Kama kuna mtu ambaye atasema lolote kuhusiana na Rais Dr. Magufuli kinyume na juhudi zake na dhamira yake ya dhati, basi atakuwa ana lake jambo. Dr. Magufuli tangu amekuwa alipoteuliwa au alipochaguliwa kupeperusha bendera ya CCM katika mkutano wa mwanzo au katika kutoa shukrani zake kwa wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa pale Dodoma, basi kitu cha mwanzo alichokisisitiza ni kwamba iwapo yeye ataingia madarakani, wananchi watamchagua kupitia chama chake cha Mapinduzi, kuyasema aliyasema yale ambayo yalikuwa moyoni mwake na yalikuwa yanamkera, ambayo yote yalikuwa yanapigiwa kelele na Watanzania kwamba atahakikisha kwanza amani na utulivu wa nchi ni kitu cha msingi sana ambacho kitaendelea kuwepo. Yeye akaahidi kwamba ni muumini wa muungano. Kwa hiyo swala la muungano kwake halina mjadala, atahakikisha, lakini na swala la ustawi wa jamii kwa jumla, kwa maana ya wananchi kwamba wanapata huduma muhimu, matatizo yale ambayo wamekuwa wakiyapata kwa muda mrefu yanapungua, na jingine ni swala zima la uwajibikaji, na kauli yake wakati wote hapa kazi tu. Sasa ni mtu ambaye aliyazungumza yale yanayotoka moyoni mwake, na tunasema kwamba mtu wakati mwingine anapozungumza muangalie pia anachokizungumza, lakini pia na sura yake, namna anavyozungumza, kwa sababu wapo wengine wanazungumza lakini wanachokizungumza tofauti na sura yake. Na penye kukerwa anaonekana kwamba lile jambo analizungumza na linamkera. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ni matumaini makubwa kwa Watanzania, hasa baada ya kuapishwa tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Tumeona siku ya pili tu nini alichokifanya, pengine akijua kwamba Wizara ya Fedha ni moja ya wizara nyeti sana. Akataka tu kujua kwa kiasi gani watu wanakwenda wanafanya kazi, lakini na katika kipindi kile ambacho tumetoka katika vuguvugu lile la uchaguzi na watu, alipokwenda Wizara ya Fedha aliyaona baadhi ya kama alikuta wafanyakazi ni wawili watatu, lakini wale wafanyakazi hasa ambao ni kitovu cha Wizara ya Fedha kuanzia katibu mkuu, wakurugenzi wake walikuwepo. Kwa hiyo akaridhika kwanza na utendaji wa ofisi hiyo. Na siku ya pili ya tatu ilifuata amekwenda Muhimbili. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ameyafanya na Watanzania ama kwa kuyaona kupitia kwenye televisheni, kuyasikia kupitia kwenye redio, kusoma kwenye magazeti, wanaona kazi gani ambayo anafanya. Ni kazi kubwa sana ambayo amefanya ndani ya siku 100 ambazo amekaa, amefanya mambo makubwa kiasi ambacho hatusemi, lakini tofauti na viongozi wengine. Na ndio maana mataifa mengi sana, wananchi wa mataifa ya nje si ya Tanzania, wamekuwa wakimsifia Mheshimiwa Rais wa Tanzania, kiasi kwamba inasemekana sasa Kenya jina la Magufuli limekuwa katika msamiati wao, kwamba wewe ukifanya kitu kizuri chochote kile basi umekuwa Magufuli, kitu kizuri chochote. Kwa hiyo mwingine yote ambaye atazungumza kinyume au dhidi Ya Dr. Rais Magufuli kwa ndani ya siku 100 huyo mtu ana lake jambo, lakini tukumbuke kwamba huyu si malaika, ni binadamu, na moja ya sifa ya binadamu hakuna mkamilifu, takuwepo kasoro, baadhi ya maamuzi na mengine hayatawafurahisha watu, kwa hiyo atakumbana pia na upinzani, lakini kikubwa dhamira yake ya dhati kabisa ya kuwatumikia wananchi wa taifa hili imeanza kuonekana mwanzoni. Watu wanyonge ni tegemeo kubwa sana kwa Mheshimiwa Dr. John Magufuli kuhusiana kwanza na huduma zake. Ni siku 100, siku kidogo sana ambazo angehitajika kwanza kukaa pale ofisini akayazoea mazingira, lakini kwa kuwa ni mwanasiasa ambaye miaka 20 nyuma tayari ameshaogelea kwa kuwa waziri, kwa hiyo sidhani kama ingemchukua muda mrefu sana, na mengi alikuwa akiyasikia yeye aliwahi kuwemo katika